ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 mapinduzi, mapinduzi. Mheshimiwa Makamu wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa chama, waheshimiwa ndugu zangu, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kukutana hapa tukiwa wazima wa afya. Ajalie mkutano wetu huu uwe na maslahi kwetu sisi na wananchi wenzetu, na tumalize salama na tufike majumbani salama. Ndugu zangu, saa 11 hii na mimi mwenyewe nataka nimsikilize Mheshimiwa Jussa, manake mtamu, na Mheshimiwa Makamu wa Rais mtamu zaidi. Sasa hii mikutano imebaki 11, 10 baada hii, baada huu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata nafasi, tutazungumza. Najua mnataka niseme, nitasema. Labda leo niseme moja basi. Tunokaa uwanja wa ndege na maeneo ya Chukwani, kuna ujenzi wa ile barabara umeanza hivi sasa ya uwanja wa ndege kujia Mnazi Mmoja hospitali. Mimi nimekuwa nikijiuliza maswali. Najua sote tunajiuliza maswali mengi sana, na vitendo vya kipunguani vya hawa CCM. Kama mnakumbuka waungwana, barabara ile kwa gharama kubwa sana ilimalizwa kujengwa mwaka 2020 kuanzia Kilimani hapa mpaka uwanja wa ndege kwa gharama kubwa sana. Kama mnakumbuka, walikula pesa mara mbili, kwa maana kuna sehemu kazi ilibidi ifanywe mara mbili mbili kama kawaida yao Chama cha Mapinduzi. Sasa barabara ile ni nzima, tatizo la maji halipo tena. Kwa nini inachumbuliwa upya? Pana nini? Hapana msongamano wa magari, barabara nzima. Nchi hii tulivyo maskini, kuna ulazima gani wa kuichimba barabara ile isipokuwa ufisadi tu? Pesa zile zingekwenda kununua vifaa, kwa mfano kwenye hayo mahospitali mapya yalojengwa yasokuwa na kitu ndani, yamejengwa yamefungwa, na miezi 6 hayafiki, vitaibiwa vitu vyote ndani, hivyo vilokuwepo. Kwa nini hazijachukuliwa pesa zile vikanunuliwa vifaa, zile hospitali zikaanza kutumika? Au pesa hizo zikachukuliwa vikanunuliwa vifaa vikapelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja, au wakaajiriwa wakunga, madaktari na wauguzi, au wakalipwa vizuri zaidi, au tukawekeza kwa vijana wakaandaliwa ili wakawa madaktari, wauguzi na wakunga. Basi ufisadi kwenda mbele tu. Ndugu zangu, haya ndo tunapaswa kuzingatia. Jengeni, tunataka mjenge, tunataka mambo mazuri, lakini fanyeni kwa kuzingatia mahitaji ya watu.
Na umuhimu na hali halisi ya nchi hii na watu wake. Milo mitatu inatushinda. Watu wanakufa ovyo katika mahospitali yetu. Basi ufisadi tu. Mapinduzi! Leo nakuacheni na hilo. Yako mengine tutapata nafasi ya kutosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.